Sasa mkiendelea kuleta hivi vidomodomo vyenu hivi na viburutua hivi viulimi vyenu, tuone kama mtasema tena njaa njaa. Wajinga wakubwa nyinyi. Kula saa 1 kila siku hapa, saa 1 mpaka saa 1 kesho, saa 1 kesho mpaka saa 1 kesho kutwa. Hakuna milo mitatu hapa, sio kwa mama zenu hapa.
Oh, gizani, oh, gizani, oh, gizani. Gizani, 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 gizani. Mificho.
Kwa nini umebadilika kiasi hicho? Mbona sikuelewi? Kwa nini umekuwa hivyo? Ni jambo gani hasa mimi ambayo sitaki kulijua kwa upande wako?
Hakuna shida yoyote ile. Ila tu mimi sasa hivi niko busy sana na mambo yangu. Kuna mambo yananifanya mimi niwe busy sana. Kwa hiyo mimi sishangai kuwa busy na wewe, kwa sababu hata mamangu pia nakuwa naye busy sana. Nitashindwa kuwa busy na wewe?
Kwani tatizo nini? Nakupigia simu zangu sikupati. Eh? Kama tatizo ni pesa, niambie tu. Mimi nimuombe mama, nimuombe baba ili tujue tunatatuaje hizo changamoto, kuliko kunizimia simu upatikani siku zote. Kwa nini?
Pesa? Eti tatizo pesa. Kwa hiyo wewe unavyodhani mimi nina shida ya pesa sana?
Nafsi na mioyo ipo kwenye mtihani, ni nani atakaye kuja kutupa mwanga?
Sio pesa tu, nina mengi zaidi ambayo yananiweka busy. Ila nitakapokuwa na nafasi ya kuwa na wewe, nitakuwa na wewe. Ila kwa muda huu naomba uniache kwanza. Nakupenda sana, lakini kwa muda huu naomba niache.
Kwa hiyo ina maana ndio unipendi kiasi hicho?
Nakuja sasa hivi ndugu yangu.
Usinifanyie hivyo, mimi nakupenda, mimi nakupenda, usinifanyie hivyo.
Leo nitapatikana sawa? Leo nitakuwa wangu.
Amina, usinifanyie hivyo.
Nakupenda. Bye.
Usinifanyie hivyo mpenzi wangu.
Unawafuga kama wanyama, nafsi zao umeziweka gizani. Zawadi taki.
Ah, karibu.
Asante. Kwema?
Ah, kwema.
Unaona huko?
Karibu.
Karibu kae.
Mimi nakaa hapa.
Wewe. Hakuna kula. Tunaanza ile sheria kula saa 1. Haya, ndani. Ndani na mazungumzo na mgeni.
Umejipa ufahari kutawala binadamu wenzako, unawafuga
Wewe, ndani.
nafsi zao umeziweka gizani. Zawada taki kuwa upande wao, vitimbwi anawafanyia.
Pole sana.
Asante.
Sasa bwana mkuu, mimi nimekuja. Binti Kilaza mimi simuelewi kabisa. Umeona si anavyotugeuka sasa hivi? Yaani simuelewi kabisa. Sijui utanisaidiaje mkuu kwenye swala hili.
Mimi nadhani Binti Kilaza wewe bado hujamuelewa vizuri. Na hata mimi kwanza alinipa usumbufu kwa kichwa changu. Nikachukua maamuzi magumu ya kumfuata nyumbani kwake. Na nilipokwenda nyumbani kwake baada ya kumtikisa, nikajua kabisa kwamba Binti Kilaza ni utoto mwingi tu ambao ndio unamsumbua. Anaendekeza kazi zake sana za kidunia kuliko kazi zetu. Sasa nimempa masharti magumu, hebu tumwangalie kwanza kesho na kesho kutwa, naamini kila kitu kitakaa sawa.
Sawa sawa.
Nipo nasumbuana na hawa. Wanakula kama vimatu.
Lazima wale. Kwani si wanafanya kazi?
Hawa wajaanza hata kazi. Wananitia hasara tu hapa.
Mpaka leo walianza kazi?
Wafanye kazi gani? Tumekaa kwanza tuangalie ustaarabu. Vina vielele. Ndio maana nikitoka napiga kufuli hapo. Sivyo mpaka kwenye draft huko wanaweza wakanifuata hapo.
Sawa. Nilikuwa namuulizia Fau amefika hapa.
Fau katoka sasa hivi hapa.
Eh?
Sasa hivi katoka Fau.
Fau alikuwa hapa?
Kaja kuniambia babake karudi, katoka sasa hivi Fau.
Mama, una uhakika Fau alikuwa hapa?
Mwanangu, vipi? Wema huko?
Kwema mama.
Kwani vipi mwanangu?
Hamna shida mama. Kwa hiyo
Masikini mchawi watajiriki, mchawi wa masikini, mchawi watajiriki, mchawi wa masikini, mchawi watajiriki. Haya. Nimefika. Mwanangu kaa hapa, na hapa tumezungukwa na wachawi tu hapa. Haya.
Mama Zawadi.
Abe mkuu.
Zamani mliponyema ninyi mlikuwa mnapakwa ufuta usoni. Lakini siku hizi mnawafunda watoto amwapaki ufuta usoni, ufuta unapakwa kwenye mkate. Ufuta huo umebadilishwa jina, unaitwa kiradu. Na ndio maana walizenu hawa wanakuwa hawana maadili, hawana mafundisho. Leo binti yako aliyefundwa pale kwenye mkwaju anakuja nyumbani kwangu, anakaa kwenye kizingiti changu, ni sawa?
Sio sawa mkuu.
Binti, uwe na adabu unapofika kwenye miji ya watu. Toka hapo mlangoni kwangu bwana. Kakae pale hapo, sio ombi, ni amri. Unapokwenda kwenye miji ya watu uwe na adabu.
Mama, nilikwambia nakufuata huku kumlipa ili nijue leo shirika lenu la uchawi linataka nini tena.
Zawadi, nini unachokitafuta?
Nitafute nini mama? Haya. Nimekuja kujua
Wachawi wanapanga nini tipu hii?
Umekuja kujua wachawi wamepanga nini, wanataka kufanya nini, wewe kama nani?
Labda utakuwa umesahau mkuu. Nyie si mmeniingiza wenyewe kwenye chama lenu, na maana hamtaki nijue kinachoendelea.
Jeni, mimi naenda sokoni, naenda kupata vifaa vangu vya biashara yangu.
Mama, wewe kila siku unalalamika kwenye biashara zako hela zako zinabukuliwa. Sasa kwa nini usiache?
Sasa ukifikiri nikiacha nitafanya biashara gani hapa nyingine? Ngoja tu tupambane nayo tu hivyo hivyo mwanangu. Lakini naondoka, nikirudi hakikisha nguo zako za shuleni umeshafua. So kesho asubuhi unasema oh mama, nguo zangu za shule chafu, ili usiende shule. Sitakuelewa.
Sawa mama, nimekuelewa. Lakini uwahi kurudi uje unisuke.
Sikia nikwambie. Mama akiumwa hata awe lachi lachi, mtoto lazima anyonye. Sawa, umeshaingia, huwezi kutoka. Kivyovyote unavyotaka wewe, utanyonya tu ladha ya uchawi.
Nitanyonya ila nitavuta paka na damu yako mama.
Yaani utake usitake, si umeshaingia hapa hutoki. Mkuu, endelea na kazi.
Sawa, nitalia nyie mwaka huu, subirieni.
Mama Zawadi.
Abe mkuu.
Kama huyu mlimfunda katika mila zenu wa kufundika, sasa tutamfunda katika vikao vya uchawi. Mimi sichezewi. Na ndio maana mara ya kwanza nilikwambia tumtoe huyu.
Sawa mkuu.
Ngoma ya kinu siku zote anatolewa mwanao wa kwanza wa uchungu kumzaa. Wewe unaona tumtoe Jumanne, tumtoe Jumanne. Tumemtoa Jumanne bila hatia, tumeona anavyotusumbua huyu. Muda si mrefu tutafunga turubai tena kwenu kwa mara ya pili. Binti, unanitafuta lawama. Nitafunga tena turubai nyumbani kwenu kwa mara ya pili. Huu mdomo wako utakuponza.
Fanya mkuu.
Mama Zawadi, usije ukanilaumu, nachukua maamuzi magumu juu ya mwanao.
Fanya mkuu.
Siwaogopi.
Shenzi mkubwa wewe.
Hi? Kwa hiyo ndo unasusa mama? Ah. Ah. Haya, mkuu wetu wa wachawi. Mkuu wetu wa wachawi.
Naomba hii dawa kila ifikapo saa 4 usiku naomba utumie kwa kujifukiza ndani ya siku 7.
Sawa mtaalamu. Asante sana. Wewe umekuwa msaada mkubwa sana kwangu. Na mimi ningekuwa sio wewe nisingefikia hapa. Kila saa 4 usiku ndo najifukiza.
Ifikapo saa 4 usiku unatakiwa utumie kwa kujifukiza.
Sawa. Lakini yule shemeji yangu mwingine upo wapi? Natamani nimwage, maana asija kaniulizia.
Upo huko nyuma.
Ah, basi mtaniagia, maana najua ataniulizia.
Ni kazi maalum, kwa hiyo tutakuagia. Wala hamna shida, kwa kuwa najua unaondoka leo, wala hamna tatizo.
Sawa. Naombeni mnifikishie salamu.
Basi nikutakie safari njema ndugu yangu.
Haya, mimi niwakimbie.
Haya.
Asanteni.
Haya. Fike salama bwana.
Kwa hiyo chakula ndo cha kuwapa watoto wa wenzio, au sio? Eh? Hivi wewe unaweza kula hicho chakula wewe? Hem, jaribu hapo tuone kama unaweza. Kweli watoto wa wenzio wanawalisha takataka kama hiyo? Sisi tunakula minyama, eh? Misupu, midamu, lakini ya watu. Ila mitamu bwana. Wewe unawalisha watoto wa watu pumba kweli? Soda yako.
Kele! Hiki chakula wanachokula hawa leo, nao pia walikuwa wanakula chakula jana kama unachokula wewe. Na kesho huenda wewe naye pia ukala chakula hiki kama wanavyokula wao.
Thubutu. Huwezi.
Siwezi, eh?
Kwa sababu gani unajua? Kwa sababu mimi ndo kila kitu kwenu. Sawa mkuu, lakini mkuu, mama alivyotoka hapo nikajua atafanya piu kama vile mnapofanyaga kule usiku. Piu.
Au wewe unavyowafanyia wenzio piu? Eh? Au wewe tu unavyokujaga vile piu, huyo piu haupo. Sasa mbona unaenda kwa miguu jamani?
Kwa hiyo Zawadi, Zawadi, Zawadi.
Tunamchosha.
Unachokitafuta utakipata. Naomba uondoke. Ondoka, mama yako asije kufunga turubai kwa mara ya pili.
Mwanangu twende. Tuondoke mwanangu, sio tukafanya kitu kibaya. Mchawi.
Zawadi hataki kuwa upande wao, vitimbwi anawafanyia. Gizani,
Mume wangu huyu atakuwa hivi katika hali mpaka lini?
Mpaka mizimu itakapoamua.
Chochote anacho mnacho kifanya, Baba yupo gizani.
Sasa imemkuta mkuu. Mkuu, mimi sielewi mkuu. Nimekuja hapa nahitaji msaada wako. Mwanangu sielewi hata nini kilichomkuta mpaka dakika hii mkuu. Watu wananiambia mara ameonekana huku, mara ameonekana huku. Mimi sielewi. Na kafara nilishatoa, lakini mbona mnamchanganya? Mkuu, naomba unisaidie. Na yote inatokea kwa sababu muda wangu wa kafara mkuu ulikuwa bado hujafika. Kwa nini mmelazimisha?
Nyamaza kulia, kwa sababu kudondosha machozi ni ishara ya udhaifu. Rudi nyumbani kwenu ukapumzike. Mimi ndio niliotoa maamuzi, lakini mimi sina la kuamua tena.